Nchi ina mihimili mitatu, si ndio? Kwa nini kila uapishaji unaofanyika hamumuoni spika? Kwa nini namuona jaji mkuu? Kwa nini spika haendi au haalikwi? Jaji mkuu aache kujisogeza na tawi la utawala. Na hiyo ndio madhara ya kuteua kaimu jaji mkuu. Haijapata kutokea. Mkae mnajua haijapata kutokea. Nyerere hakufanya hivyo, Mwinyi hakufanya hivyo, Mkapa hakufanya hivyo, Kikwete hakufanya hivyo. Jaji mkuu anapomaliza muda wake, anapostaafu, inafahamika even miaka miwili kabla. Kwa hiyo unaanza kuandaa nani atakuja kuwa jaji mkuu. Rais ameteua kaimu jaji mkuu ili yule kaimu awe anaogopa kufanya maamuzi, akisubiria kuti ameingilia muhimili wa mahakama kinyume nyume. Ni kweli katiba inaruhusu kuwa na kaimu jaji mkuu, lakini pale ambapo jaji mkuu aliyopo ni mgonjwa, kaenda kwenye matibabu, kaenda masomoni, ameomba likizo ya muda mrefu, rais anaweza akateua kaimu jaji mkuu na akaakti ukaimu jaji mkuu. Na wapo kadhaa ambao wamewahi kufanya hiyo ukaimu jaji mkuu, si ndio? Lakini sio jaji mkuu amemaliza muda afu unateua kwanza kaimu, unamsoma kumwangalia huyu anaendana na mambo yangu au nini. Kama haendani na mambo yangu utateua mwingine. Uteuzi huu ambao rais ameufanya ni moja ya mambo ambayo tunayaandaa kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumwajibisha rais kikatiba.